Ukimuota paka anakuja kwenye ndoto au ameingia ndani ya nyumba au kuna jambo lolote limejitokeza ukamuona paka, maana yake paka ni nguvu za giza, uchawi, dark spirit of the devil, dark spirit of the devil. Ukiona hicho kitu mfumo wa paka kinakuja katika ndoto, au paka unamuona anakuja katika ndoto, au anatokea mazingira fulani kwenye nyumba yako au kwenye biashara yako au maeneo fulani ambapo unategemea kwa ajili ya mkate wa kila siku, unaona paka yuko yale maeneo katika ulimwengu wa roho au katika ndoto umelala, maana ujue uchawi unazunguka kwenye biashara yako, au ujue hapo mahali iwe nyumbani kwako, manake pamezingirwa na nguvu za giza, dark spirit of the devil. Sasa watu wengi wanafikiri sana paka. Watu wengine wanafuga kwa nia njema, lakini kuna wengine wanafuga kwa ajili ya kazi ya usiku. Ukishafika usiku, tafsiri yake ni kwamba anaingia kazini. Sasa paka na kazi nyingi, kuna wakati mwingine watu wanatumia sana kwenye mambo yao. Sasa paka asilimia kubwa unapoona umemuona kwenye ndoto au kawa umemuona kwenye wakati fulani tata, maana yake unajua yuko kazini, lakini wachawi wanavaa ile roho ya paka, wanavaa ule mwili wa paka, wanakuwa ndani ya paka, lakini wewe unamuona paka. Kama una macho ya roho unaweza kumuona moja kwa moja, si paka huyu, huyu ni kitu kingine kabisa kigeni. Basi nakumbuka siku moja mwaka fulani, miaka mingi sana huko kijiji fulani nilikuwepo huko, nimeishi miaka mingi huko sana. Nikiwa kule kilitokea kitu fulani cha ajabu sana. Nikiwa nimeenda kuwatembelea, sisi zamani tulikuwa tunakesha, tukienda nyumba ya mtu fulani tunakesha huko. Tunaweza tukakesha kuanzia saa 3, saa 2, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 mpaka mida ya usiku ndio tunarudi kulala. Sasa ilikuwa nimewahi ile siku kwenda pale, nikafika pale yale maeneo ilikuwa mida saa 2, saa 2, saa 2, saa 3 hivi. Kitu kilichokuja kutokea, paka mmoja akawa anapita, ilikuwa ni usiku. Zamani zile wakati tunatumia visiki, tunamulika namna hii, visiki tunamulika kwa namna hii. Akawa amepita yule paka nje ya uwanja, yule mama akamuona. Yule mama nadhani alikuwa na macho na yeye alikuwa sio mzuri, alikuwa mchawi na yeye. Akaona yule paka sio, akajua sio paka yule. Akachukua mwiko akampiga yule paka. Alipompiga yule paka, kitu kilichotokea, yule paka akaumia sana. Unaona? Sasa sisi hatuna hili wala lile. Sasa kesho yake akatokea, wakakutana na yule baba. Akamwambia, mama, mbona umenitesa sana? Mbona umenipiga jana? Nilikukosea nini? Mbona mimi nilikuwa napita tu? Kwa nini umenipiga, umenijeruhi namna hii? Mama yule anasema, nilikupiga wapi? Niko kupiga mimi nilikupigia wapi? Sasa baadaye ibidi aseme pale mimi nilikuwa napita uwanjani kwako pale huko anipiga. Anakumbuka vizuri jana yeye huyu hakupita. Kilichopita pale ni paka. Sasa wewe anamuuliza, wewe ndio uliyekuwa paka? Sasa nilikuwa ni mimi tu, niko bahati mbaya nilikuwa napita, wewe ukanipiga. Maana ona sawa chawi wanavyojigeuza kuwa paka, wanatumia hiki kiumbe. Unaona? Sasa unapomuona paka kwa mazingira yote, umeona hata ndoto unakutana na paka, au paka anakufukuzia, au paka anatembea kwenye maisha yako, au anatembea kwenye nyumba yako, anatembea kwenye biashara, anatembea kwenye mashamba, manake hapo ni hatari. Unahitaji maombi sana kuvunja na kuharibu na kubomoa na kusambaratisha. Kuharibu na kusambaratisha unatumia katika kile kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 10. Biblia inasema nimekuweka kuharibu na kuvunja na kuharibu na kuvunja na kusambaratisha, ili kupanda na kujenga. Mungu wa mbinguni akubariki. God bless you. My name is Pastor Nyundo.